Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari yetu fupi, sherehe ya Epifania, sherehe ya tokeo la Bwana ya mamajusi kumtembelea mtoto Yesu kule Bethlehem. Wazo letu, nyota inapotea, nyota inapotea. Somo linalotuongoza ni kutoka Mathayo sura ya 2 mstari wa 11. Tunasoma hivi: nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Mathayo sura ya 2 mstari wa 11. Nyota inaweza ikawa ndoto, nyota inaweza ikawa jambo unalolitegemea, lakini katika maisha ndoto inaweza kupotea. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikuwa mchezaji hodari wa mpira wa miguu, alikuwa golikipa akiwa kijana. Alikuwa na ndoto ya kuendelea kucheza mpira, lakini alikuwa mwigizaji mzuri sana. Alikuwa na ndoto ya ukumbi licha ya ndoto ya uwanja, lakini pakatokea vita, pakatokea mateso, familia ikateseka, nyota zake zote zikapotea. Ikaja nyota mpya, ikaja ndoto mpya ya kuwa padri. Hatimaye akawa padri, akawa askofu, akawa papa. Nyota ilipotea, lakini ikaja nyota nzuri zaidi. Usikate tamaa katika maisha nyota inapopotea. Nyota iliyoongoza mamajusi ilipotea. Tunasikia maneno nyota ilipotea, ni kuashiria kuwa ishara ya Mungu inayoonekana kila wakati, kuna wakati haionekani kwa macho. Tunahitaji kuuliza. Mamajusi waliuliza, waliomba msamaha, msaada, walitegemea imani na kusubiri mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama majusi, Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili alipata mwongozo mpya, akawa padri, akawa askofu, baadaye akawa papa. Katika simulizi la Epifania, Biblia inawataja mamajusi watatu waliotoka mashariki wakiongozwa na nyota, walitaka kumwona mtoto Yesu Bethlehem, mfalme yule aliyezaliwa, kadiri ya Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 12. Kwa mapokeo ya kanisa majina yao ni Melchiori, huyu alitoka Ulaya, Gaspari alitoka Asia na Baltazari alitoka Afrika. Kila mmoja alitoka sehemu mbalimbali. Hii ni kama walikuwa wanawakilisha ulimwengu wakati ule, na walipeleka zawadi dhahabu ambayo ni mfalme wa madini, kuonyesha kwamba Yesu Kristo ni mfalme wa falme. Walipeleka ubani unaoashiria kwamba yeye ni kuhani, lakini walipeleka manemane. Haya yalitabiri kifo chake. Hata hivyo, mapokeo ya kifasihi na tafakari za kiroho yanatusimulia pia hadithi ya mamajusi wanne aitwaye Artabani. Ingawa katika Biblia huyu atajwi, lakini huyu alitaka kukutana na Melchiori, Baltazari na Gaspari. Alikuwa na yeye na zawadi kubwa ya thamani sana, lakini alitokea kumtafuta mtoto Yesu akakuta wenzake wameshatangulia. Lakini njiani alikutana na watu wenye shida, alikutana na maskini, alikutana na wagonjwa, akajaribu kuwasaidia. Anamtafuta Yesu alipoanza hata utume wake, wanasema alikuwa hapa ametoka, alikuwa hapa ametoka. Baada ya miaka 33 akakutana na Yesu yuko msalabani, dakika za lala salama, na akasikia sauti ya Yesu inamwambia, chochote ulichowatendea wadogo hawa ulinitendea mimi, chochote ulichowatendea wagonjwa ulinitendea mimi. Ingawa akumuona Yesu kwa macho, lakini alimuona kwa moyo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa imani na mtu wa huruma. Sasa kuna mambo tunajifunza machache sana katika suala zima. Kwanza, nyota inaweza kupotea, lakini wito wa Mungu haupotei. Kwa mapokeo ya kifasihi, Artaban majusi wanne aliona nyota kama Melchiori, Gaspari na Baltazari, lakini njiani nyota ilipotea. Lakini akakutana na wagonjwa, akakutana nini? Wito wa Mungu haukupotea. Pili, kupotea kwa nyota ni jaribio la uaminifu. Artaban alikabiliwa na uchaguzi mgumu, kuendelea haraka kufuata nyota au kusimama kumsaidia anayeteseka. Ulikuwa ni mtihani, lakini akaamua kuwasaidia wanaoteseka. Kwa Yosefu jaribio lilikuwa ni kukata tamaa au kuendelea kuwa mwaminifu hata bila kuona dalili.
Alibaki mwaminifu hata akiwa gerezani. Yosefu wa Agano la Kale, na yeye nyota ilipotea. Aliota ndugu zake wanamuinamia, lakini baadaye wakamuuza kwa Waishmaeli akawa mtumwa, lakini baadaye wakamuuza kwa Farao akawa houseboy. Baadaye akasweka gerezani, ni kama nyota ilipotea, lakini baadaye nyota ilionekana, akawa waziri mkuu. Tatu, nyota hubadilika kuwa uso wa binadamu. Artaban alipokea nyota angani, alipata katika uso wa maskini, mgonjwa na mfungwa, ikabadilika kuwa uso wa binadamu. Na Yosefu alikutana na binadamu ambao walimsaidia, alipotafsiri ndoto wakaeleza hizo habari. Nne, kupotea kwa nyota kunatufundisha uvumilivu, kuuliza na kutafuta. Kuuliza si ujinga. Mamajusi waliuliza, walitafuta, waliomba msaada. Hata Yosefu kwenye gereza, baada ya kutafsiri ndoto, alimwambia mnyweshaji wa mfalme, ikitokea na mimi nikumbuke, lakini ikachukua siku kadhaa akamsahau. Sasa wapendwa katika Kristo, hawa mamajusi waliambiwa baada ya kumwona mtoto Yesu, waliambiwa wachukue njia nyingine, wawe na plan B. Katika maisha unapokwama, kuwa na plan B, lakini herufi ziko A mpaka Z. Unaweza ukawa na plan B, plan C, plan D, plan E mpaka Z. Usikate tamaa katika maisha. Uliza, omba msamaha, tafuta watu wakusaidie. Nyota inaweza ikapotea, lakini unaweza ukapata jambo lililo zuri ama wito ulio mzuri zaidi. Wapendwa katika Kristo, tusikate tamaa, tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.